Hakuna mtu anayefanya hivyo. Kwa hiyo unakuta nyimbo ikishapigwa Wachina wenyewe wanaelewa. So unasikia, unakuta pale labda kwenye klabu kuna watu kutoka China, kuna watu kutoka labda Germany, Paris. Unakuta wa Nigeria wakienda kuperform nchi fulani, watu wanajaa. Kumbe hata wale mashabiki wana support sana miziki yao, wakienda sehemu tofauti na nchi yao, wakifika kule wanalazimisha kwenye maklabu sehemu zozote nyimbo zao zipigwe. Kwa hata Watanzania na washauri wakienda kwenye nchi za watu wasiende tu kusema wao wasanii wetu hawafanyi vizuri nchi zingine. Hawafanyi vizuri, mmewapa support gani? Kwa hiyo mnavyoenda sehemu kama hizo za nje, jitahidini kupambana nyimbo za wasanii wenu zipigwe, kwa sababu zisipopigwa nani atajua? Mfano mimi hapa nilikuwa kwenye klabu moja na Mchina nikapiga enjoy, nikamwambia wewe kwenye gari, hebu piga enjoy kwenye gari. Unajua Wachina wanaanza kucheza, kwambia hii nyimbo nzuri sana, wananiambia hebu naomba na sisi download. Wameipenda. Maana yake kumbe sasa Watanzania tukifanya hivyo mara kwa mara, unajikuta nyimbo zetu zinafanyaje? Zinaenda. Sio tu China, kuna sehemu nyingi, Dubai, wapi, nchi zote tukienda.
China kuna muziki wa mapiano.
Hakuna sasa, si ndio mnawaforce wasikilize? Mkiwaforce mwisho wa siku wanaona ngoma kali kwa sababu nyimbo zao mbaya. Ndio maana unakuta kama sasa hivi amapiano ni ya wapi? Ni ya South Africa. Lakini amapiano inaonekana kwamba ni ya wapi? Ni Nigeria. Na amapiano ambazo zinaenda sana za wapi? Za Nigeria. Si umeelewa? Kwa sababu gani? Wa Nigeria amapiano zao wanafunzi sana zipigwe sehemu za nje. Umesikia? Kwa hiyo mtu mpopo Nigeria akienda sehemu wanatoa hela nyingi sana ili mradi nyimbo zao zipigwe. Kwa hiyo mimi nashauri tu mashabiki na wa muziki hivyo, lakini top 3 ambao nimekutajia. Lakini unajua top 3 na yenyewe kama ina changamoto, lakini hiyo naona kama imekaa poa kwa sababu hapo kwenye Jux pia kuna Mbosso naye anafanya vizuri.
Makonde, Harmonize.
Harmonize ana shida lakini sasa Harmonize naye sijajua hivi kweli huyo ni msanii au ana mambo mengine anafanya. Sasa simuelewi, ujue Makonde. Mama mwisho wa siku wenzao wanapiga kazi, mwisho wa siku tubadilisha wanawake. Wewe unaonaje? Haijakaa hapo, yeye cha msingi afanye kazi kwa sababu nyimbo zake naona zimeka. Muda wote anamuongea mwanamke yule yule. Wewe tu sasa hivi nyimbo zake katoa zote. Sasa muongelea mwanamke. Kajala, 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 sio na pesa. Watu wanataka nyimbo za kwenda kuburudika maklabu. Watu wanataka tu enjoy. Watu wanataka nyimbo kama zile. Unajua angalia bali la jana si imeachwa jana Achi. Alafu na yeye kasema anaachia lakini remix leo kashaachia. Kashaachia.
Ameachia.
Lakini najua tu itakuwa mbovu.
Ni chuma, ni chuma.
Hamna lolote hapo. Hamna.
Chuma sana ni
Sawa, Kinasa.
Kwanza before corona mimi nimesafiri sana China. Nimeanza kusafiri kutoka 2016. Na nahisi labda kama una muda labda nikuoneshe na picha nyingi za zamani sana, lakini baada ya corona unajua tulikuwa tusafiri. Kwa kwenda China mimi nimeenda sana. Sio leo wala sio jana. Si umeelewa? Na kuhusu Aristote mimi ndo mimi nimeenda naye klabu juzi. Nikataka kulipa bili peke yangu, akasema hapana. Niko na mke wangu hapa, naomba na mimi nichangie. Si umeelewa? Kwa Aristote ni kuna clip namwambia Isaya Aristote sio chawa wewe. Kumbe una hela wewe. Kwa biashara hizo. Aristote kafunga mzigo wa kutosha juu ya mwigi. Container karibia shilingi 2.
Kwa kitu gani ambacho kimekufanya uone kama Aristote ana pesa?
Wewe ile nyumba nani kajenga? Hebu tafuta hiyo chawa alijenga nyumba. Watu yaani unaosikia wanasema si nyumba hajajenga yeye si nini, ni unafiki na wivu. Lakini Aristote ni mtu ambaye katika machao, kwanza ule sio chawa. Katika watu ambao labda tuseme lakini machawa ila ni chawa. Katika machawa wanaojielewa ni Aristote. Kwa sababu ukiangalia machawa kama kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina nani, kuna kitu gani cha maana amefanya? Hakuna. Wakati kwa brand nao Baba Levo, Mwijaku anaweza kufanya biashara yoyote na akafanya watu wakaipenda. Lakini pia anaweza wanapewa hela. Baba Levo hela anazimaliza wapi? Kwenye nani? Kwenye kasino.
Hamna anajua.
Ndio nakwambia sasa, sio hujui nini wakati mimi nakufungulia usiku. Sasa baadaye anafanya vitu vya msingi. Mwenzao akipata maokoto huko anawekeza. Maokoto anawekeza, biashara inaendelea. Mtaji anauongeza hela akipata anaongeza kwenye mtaji wa biashara. Baada ya hapo amenunua viwanja. Sasa hivi unajua pia ana mradi wa nani wa kuuza viwanja, real estate.
Kama balozi tu.
Balozi wapi wakati mradi ni wake wewe? Mimi najua kabisa mradi ni wake. Abasi fanya ni balozi, lakini yeye pia anapata commission pale. Ni balozi.
Kwani alishindwa kuonesha hati ya nyumba?
Sasa vitu vingine sio lazima uoneshe. Sasa uoneshe watu ili weje? Kwani walikusaidia kujenga? Au wao ndio wamekupa hela? Unaonesha ili weje yani? Kwa sababu mwisho wa siku jibu la mjinga ni kumkalia kimya. Kwa sababu mwisho wa siku umuoneshe, usimuoneshe, amna ambacho anakiongeza au anachokipunguza. Kwa hiyo vitu vingine binadamu akiongea na wakalia, wewe mwenyewe unapita kwenye posti zangu, nani posti ya mwisho, umeona matusi yale? Nimejibu tusi hata moja. Kwa sababu unajiuliza kwamba huyu anayetukana na nini kwanza? Maana yake amekosa cha kufanya na mpaka anakuja kutukana, maana yake anakufuatilia. Ndio hao unasikia wewe Kinasa analazimisha wewe kama mimi sio maarufu umenijuaje? Si ukae kimya sasa wewe umenifuata. Bako unanijua maana yake mimi ni mtu mkubwa. Isinge kwa mkubwa usingemjua, usingenijua.
Unajisikiaje unaposikia labda baadhi ya watu wanasema unatumia nguvu nyingi sana kuwa maarufu, unatengeneza pesa za baba yako za biashara na nini kuwa maarufu
Sasa pesa za nani?
za baba yako?
Sasa si ni za babangu. Pesa babangu ya babangu, lakini pia kutumia nguvu.
Kwenye mafanikio ambayo nahisi ni njia ambayo mimi itanipa mafanikio, kuna kosa gani? Kwa sababu ninavyojibrand mimi maana yake ni rahisi hata kupeleka vitu vyangu viende na watu wavijue, si ndio? Na kwenye mafanikio lazima mtu utumie jitihada. Jitihada si ndio nguvu yenyewe? Au nini maana ya work? Work si ndio maana yake tuseme kazi? Ni jitihada uzidishe mara muda ambao unautumia, si ndio?
Kabisa.
Yes, sasa maana yake kama mtu anatumia nguvu, kosa lake liko wapi? Ukitumia nguvu nyingi kwenye kitu chako, maana yake tunategemea mafanikio makubwa. Sasa kwa hiyo wao wanataka mimi niendelee kulala, mwisho wa siku nibaki kimya, mwisho wa siku nifanye nini? Nielewe kama wanavyolelewa. Kwa sababu mwisho wa siku ni wao wanaoongea ongea wengi, na wale wanaume ambao mwisho wa siku wanaishi kwa kutegemea wanawake. Ndo wenye maneno. Mwanaume anayefanya kazi hawezi kumuongelea mwanaume mwenzie.
Kabisa.
Yes.
Kinasa, tutajie wasanii wako watatu bora ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi.
Kinasamsukuma. Wa kike wa kiume.
Wa kike kwanza.
Na ambao wamesikilizwa sana China pia kwenye maklabu, kwa sababu naona Rayvanny kama anaongoza.
Wanasikilizwa China.
I say ule Rayvanny hatari yule, mwachini kama alivyo. What? Kuna Rayvanny, kuna Diamond Platnumz. Jux, unajua Jux kakaa sana kule. Kwa hiyo nyimbo zake kupigwa kawaida kwa sababu pia hivyo. Lakini kuna kazi kubwa sana ambayo inabidi ifanyike kwa watu ambao wanapenda muziki, lakini pia na mashabiki, lakini pia na wasanii wetu wa Tanzania kupush sana muziki wetu. Bado tuko nyuma sana kwa sababu kuna klabu ambazo unaweza ukaenda za Kichina unakuta tu nyimbo zinazopigwa za wapopo sana. Kwa sababu unakuta mpopo akienda kwenye klabu yuko lazima atoe hela yoyote ile nyimbo ya msanii wake ipigwe. Wa Tanzania sasa hakuna mtu anayefanya hivyo. Kwa hiyo unakuta nyimbo ikishapigwa Wachina wenyewe wanaelewa. So unasikia unakuta pale labda kwenye klabu kuna watu kutoka China, kuna watu kutoka labda Germany, Paris. Unakuta wa Nigeria wakienda kuperform nchi fulani, watu wanajaa. Kumbe hata wale mashabiki wana support sana miziki yao, wakienda sehemu tofauti na nchi yao, wakifika kule wanalazimisha kwenye maklabu sehemu zozote nyimbo zao zipigwe. Kwa hata Watanzania na washauri wakienda kwenye nchi za watu wasiende tu kusema wao wasanii wetu hawafanyi vizuri nchi zingine. Hawafanyi vizuri, mmewapa support gani? Kwa hiyo mnavyoenda sehemu kama hizo za nje, jitahidini kupambana nyimbo za wasanii wenu zipigwe, kwa sababu zisipopigwa nani atajua? Mfano mimi hapa nilikuwa kwenye klabu moja na Mchina nikapiga enjoy, nikamwambia wewe kwenye gari, hebu piga enjoy kwenye gari. Unajua Wachina wanaanza kucheza, kwambia hii nyimbo nzuri sana, wananiambia hebu naomba na sisi download. Wameipenda. Maana yake kumbe sasa Watanzania tukifanya hivyo mara kwa mara unajikuta nyimbo zetu zinafanyaje? Zinaenda. Sio tu China, kuna sehemu nyingi, Dubai, wapi, nchi zote tukienda.
China kuna muziki wa mapiano.
Hakuna sasa, si ndio mnawaforce wasikilize? Mkiwaforce mwisho wa siku wanaona ngoma kali kwa sababu nyimbo zao mbaya. Ndio maana unakuta kama sasa hivi amapiano ni ya wapi? Ni ya South Africa. Lakini amapiano inaonekana kwamba ni ya wapi? Ni Nigeria. Na amapiano ambazo zinaenda sana za wapi? Za Nigeria. Sio umeelewa? Kwa sababu gani? Wa Nigeria amapiano zao wanafunzi sana zipigwe sehemu za nje. Umesikia? Kwa hiyo mtu mpopo Nigeria akienda sehemu wanatoa hela nyingi sana ili mradi nyimbo zao zipigwe. Kwa hiyo mimi nashauri tu mashabiki na wa muziki hivyo, lakini top 3 ambao nimekutajia. Lakini unajua top 3 na yenyewe kama ina changamoto, lakini hiyo naona kama imekaa poa kwa sababu hapo kwenye Jux pia kuna Mbosso naye anafanya vizuri.
Makonde, Harmonize.
Harmonize ana shida sasa, lakini sasa Harmonize naye sijajua hivi kweli huyo ni msanii au ana mambo mengine anafanya. Sasa simuelewi, ujue Makonde. Wao mwisho wa siku wenzao wanapiga kazi, mwisho wa siku tubadilisha wanawake. Wewe unaonaje? Haijakaa hapo, yeye cha msingi afanye kazi kwa sababu nyimbo zake naona zimeka. Muda wote anamuongelea mwanamke yule yule. Wewe tu sasa hivi nyimbo zake katoa zote. Sasa muongelea mwanamke. Kajala, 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 sio na pesa. Watu wanataka nyimbo za kwenda kuburudika maklabu. Watu wanataka tu enjoy. Watu wanataka nyimbo kama zile. Unajua Angaya Baila jana si imeachwa jana Achi. Alafu na yeye kasema anaachia lakini remix leo kashaachia. Kashaachia.
Ameachia.
Lakini najua tu itakuwa mbovu.